Sawa, wako kina Samuel Eto'o, wako kina Didier Drogba, wapo kina Solomon Kalou, wako kina Adebayo. Sawa, wamecheza mpira kwa viwango vikubwa, lakini kwenye level ya uongozi, injinia ni kiongozi bora kuliko Samuel Eto'o. Injinia ni kiongozi bora kuliko Didier Drogba, kuliko sijui Adebayo. Umeelewa? Kwa sababu gani? Sayansi ya mpira ya leo sio sayansi ya mpira ya mtu aliyecheza tulazimishe. Tunakubali, tutawaheshimu. Yaani hatutaacha kuwaheshimu kwamba wewe ulicheza mpira, hatutaacha kukuheshimu, lakini linapofikia swala la kusema huyu ni head coach, isitulazimu sisi kumuona huyo head coach eti kwamba ni kwamba alicheza Simba mwaka 70, alicheza Simba mpaka 2005 au alicheza Yanga mwaka 92. Mkileta hizo pigo kwenye mpira wetu tutaua mpira, hatuwezi kutoboa kwenda popote. Wenzetu wanatangulia kwa sababu wanatafuta watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Miguel Gamondi mwalimu ule pale, lakini miaka yote tuko tunahangaika hapa, mwalimu hawa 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 hawa, yani atoke Namungo aingie JKT hapo ni timu ya taifa, ndio huyo huyo awe. Ukiongea mmedharau wazawa. Hakudharauliwa mtu. Injinia ni mzawa na anaheshimika Afrika. Wala injinia sio kwamba ni mgeni. Injinia ni mzawa na anaheshimika Afrika. Sio lazima mtu awe amecheza mpira wa kiwango kikubwa ndio uongoze mpira, hapana. Mtu kama ana elimu na sayansi nzuri ya mpira, mpeni nafasi kwenye uongozi. Pale TFF pale panahitaji mabadiliko ya watu wengi sana kwenye ile nyumba yetu ya mpira ile, nyumba kuu ya mpira ya TFF, panahitaji kuingia watu wenye akili kama Engineer Hersi, akili kubwa. Tusije tukawapa watu sifa ambazo hawana. Wanahitajika watu kama engineer. Mimi sikufichi, kama kuna kitu kinanihuzunisha kwenye moyo wangu, na hili nalisema wazi, uwazi unamweka mtu huru. Yaani lile jengo la TFF ndo makao makuu ya mpira Tanzania, lile pale. Sio naongea mabaya, yani naongea kwa sababu inaumiza. Makao makuu ya mpira ya Tanzania, ya nchi kama yetu, hatuwezi kuwa na kibanda kama kile pale cha kilichopo pale Karume. Kwa hadhi ya mpira wetu. Ule uwanja wa Karume sasa hivi kama umekufa vile, hauna mwelekeo wowote. Nchi yetu atakiwa iwe na makao makuu ambayo mtu akitoka huko akija, yani anajihisi yuko kwenye makao makuu ya mpira. Hayo mambo yanahitaji mtu ambaye anaingia sasa. Sio lazima awe amecheza mpira. Akiwa amecheza tu mpira, mkilazimisha, yeye atakuja atasema washikaji zangu niliocheza nao mpira 92, niliocheza nao sio 2005, njoo hapa. Si umeelewa? Mpira huo tuachane nao. Tunataka kutengeneza furaha ya Watanzania. Pale pafanyiwe mabadiliko makubwa kwenye lile jengo. Tutafute watu sahihi ambao wanaweza kuongoza mpira. Wapo, kama injinia kapatikana, wapo wengine kibao. Yaani injinia ni mfano hai. Yaani sio kwamba wapo, wapo. Waje pale watupe furaha ya mpira wa timu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania tunaipenda sana sana. Tulikosa kitu kama hiki ambacho Miguel Gamondi ametuonyesha. Moja wapo mabadiliko, kile kiwanja cha Karume. Yaani kama mtu unapenda mpira ukiingia kwenye ile jengo, afu tuko katikati ya jiji. Vitu vya ajabu kabisa. Yaani tuko katikati ya jiji, panashindwaje kutengenezwa kitu cha maana ambacho kitakuwa ni head coach ya mpira wetu? Pataingia watu smart pale kutengeneza mpira. Sisi hatuwezi kuwa watu wa kuhangaika. Mimi nimezunguka kwenye hizi nchi za watu kwenda kuangalia mpira. Nendeni kaangalieni makao makuu ya mpira Morocco, angalieni makao makuu ya mpira ya Algeria, kaangalieni makao Mavala. Sio kama naongea kwa sababu inaumiza. Ukienda kwa watu unakuta makao makuu mazuri. Hata sasa hivi levels hata engineer alivyoingia Yanga, nendeni mkaangalie makao makuu ya Yanga, nendeni tu. Yaani unaona kuna levels, kuna hadhi ya kwamba hii ni club kubwa kutoka Tanzania. Compare tu jengo la Yanga na jengo hata la watani zetu, utaona kuna utofauti mkubwa nao uzungumza hapa. Jengo la Simba lililopo Kariakoo lile, yani hata kioo kile sijui ndo aliweka yule Selemani nani yule mzee Solomoni sijui Akilimoni sijui Kolomoni anaitwa nani yule mzee Kilomoni, si ndio? Inawezekana vile vioo alisimamia ujenzi mzee Hamisi Kilomoni.
Vile vilivyopo Msimbazi sasa hivi. Sasa imagine hakuna mabadiliko. Kilichopo kinachoonekana Msimbazi ndio kinachoonekana kwenye makao makuu ya TFF. Kwa hiyo ni ushauri, tusichukiane kwa ajili ya kuboresha mpira wetu. Kama mtanichukia poa, lakini huo ndio ukweli. Tunapoamua kutengeneza mpira, mpira unaanza kutengenezwa ndani. Tunakuja kuandaa AFCON. Sisi ni wenyeji, unajua. Tatia aibu na kile kibanda cha TFF pale. Tatia aibu. Tuwe na maandalizi ya leo. Tuandae timu wao waliocheza AFCON hii tumetoka, tunawapongeza, wamefanya wonders. Wapo baadhi wana uwezo wa kurudi kwenye timu, kina Alphonse wale wanaanza vizuri, kina Faisal bado wanao uwezo. Faisal huyu kama anapata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi, yule Faisal akipata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi, ongeza kina Clement Mzize, kina nani hao, kina watakao ambao watakuja kuisaidia timu ya taifa ya 2027. Kaka, nakwambia mimi kuna kitu tutakifanya kwenye AFCON 2027 ya nyumbani. Hatuta sisi hawa wa Kenya sijui hawa hizi nchi jirani hizi sio level zetu kubishana nao mpira kaka.
Mnabutua.
Hivi si leo tunabishana wa Kenya mpira.
Kuanzia kwenye ngazi ya vilabu kote.
Wewe ligi ya Kenya ukiangalia ni kama ndondo.